Habari, naitwa Annoint Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Ya kwanza namshukuru Mungu kwa uzima. Tumeanza mwaka salama, tunamaliza mwaka. Tumepitia mambo mengi sana kama taifa, misiba mbalimbali, lakini namshukuru Mungu kwamba bado tunamshukuru Mungu kwamba tuna neema ambayo inatubeba, inatupa uhai. Wanapotangulia wengine ni somo kwa wengine wanaobaki hai kwamba tunaondoka duniani, tuna muda mfupi, hivyo tunaobaki ni vizuri kutengeneza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sisi ambao tuko hai, tunaendelea kuwaombea Mungu awapumzishe salama waliotangulia ndugu zetu mwaka mzima, lakini pia Mungu atusaidie kuvuka mwaka salama. Leo nina jambo ambalo nimelileta kwa Watanzania na East Africa na dunia kwa ujumla. Nina tamasha ambalo ni la miaka 10 ya mziki. Kwa muda mrefu nimekuwa nikiimba Tanzania, lakini sijafanya tamasha langu binafsi. Tumezoea tunaalikwa kwenye mikutano, tunaalikwa kwenye matamasha ya watu wanazindua na nini, lakini sasa hii ni ya Annoint Amani mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangu 2014 Bwana Yesu aliponiita kwenye mziki, nilianza kurekodi albamu ya kwanza ya wito. Mimi naita ya wito kwa sababu nilikuwa naimba hapo nyuma kidogo, lakini kuna ile unaimba tu kwa sababu unaweza, unapenda kuimba. Lakini kuanzia 2014 Bwana rasmi akanipa neno na nikapata mafunuo kwa njia ya ndoto. Kuanzia hapo nikaachia albamu yangu ya kwanza inaitwa Yesu Vuruga, nikiwa nimemshirikisha Mzee Senga, na mpaka sasa 2024 sasa ni miaka 10. Kwa hiyo natimiza miaka 10 ya Injili kwa nyimbo, sio rahisi. Tena miaka 10 ambayo bado unasikika, na ni miaka 10 ambayo bado uko kwenye peak, sio rahisi. Tulikuwa wengi, wapo wengi wameishia njiani, lakini Mungu amenipa neema ya kufikisha miaka 10. Kwangu sio kitu kidogo. Kuna mwingine kwake ni miaka midogo sana. Tunao waliotutangulia na miaka 20, lakini miaka 10 yangu ni tofauti na ya wengine, kwa sababu ni miaka 10 ambayo haikuwa rahisi. Ni miaka 10 ambayo una uko kumwambia Mungu, naomba Mungu anakutambulisha kwa watu, na ile hali tu ya watu kukupokea kwa kweli huwa inakuwa sio rahisi, kwa sababu watu wanakupokea wakujui, mpaka wakuzoee, mpaka sasa waweke mtu moyoni kwamba sasa naye huyu ni kati ya watumishi wa Mungu ambao tunawasikiliza, tutakuwa naye tunamfuatilia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeandaa tamasha dogo sana, ni tofauti sana na matamasha mengine ambayo watu wameyasikia. Tumeandaa tamasha ambalo ni VIP tamasha. Tunataka watu wachache, watu special ambao ni nyie wote mnaoniangalia, na tunalifanyia tamasha letu Dar es Salaam tarehe 12 mwezi wa 12 Kigamboni. Tumechukua hoteli, so tumeandaa sehemu ambayo ina beach, kuna swimming, watu wataogelea, watafanya nini, michezo mbalimbali, lakini rasmi ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 10 ya Injili kwa nyimbo ya Annoint Amani. Kwa hiyo leo nimeona niwaletee kwenu ninyi ndugu zangu, kwa sababu ninyi ndio mimi, bila ninyi hakuna Annoint. Kwa hiyo ninaomba wewe ndio mtu special. Tumeandaa viingilio mbalimbali, lakini ni kama mchango, tuna sadaka, kwa sababu ni tamasha ambalo lina utofauti kidogo. Tumeandaa kiingilio kawaida ni 50,000. Kawaida 50,000, utabebwa na gari kuanzia Kigamboni mpaka kwenye hiyo hoteli, lakini pia utakula chakula hapo. Lakini pia ukifika hapo hotelini utanielewa, ni kama ni mtoko, yani tunaita mtoko wa Injili. Ni eneo ambalo utapunga upepo na vitu vingi. Kwa hiyo angalau tukaweka, angalau tuchangie na sisi kwa baraka hiyo 50,000 mtu wa kawaida. Lakini pia tukatoa nafasi kwa waimbaji kwamba waimbaji ambao wanataka kushiriki tuimbe pamoja siku hiyo ni 100,000. Mtu mwimbaji ukitaka kufika uimbe ni 100,000. Kuna kadi za waimbaji. Lakini pia VVIP ni 600,000 mtu mmoja, watu wawili ni 1,000,000, na VIP ni 300,000, watu wawili 500,000. Kwa hiyo karibuni sana, muda wetu umeshaenda sana, karibu tunaenda kufanya tukio letu. Karibuni sana. Tuna mawasiliano pia.
Kama mtu anataka kufika kwenye tamasha, wale wa kawaida, usisahau kwamba mtu wetu special ni wewe, na tamasha inataka watu 150 tu au 100. Kuna wale pia wako nje ya Tanzania. Ukishindwa kufika sio lazima, unaweza kuwasiliana na sisi, unatuma tu mchango wako na sadaka yako, kwa sababu pia tutakuwa live kwenye account za YouTube, tutakuwa live na media mbalimbali, na tutakuwa live kwenye TikTok, kwenye mitandao mbalimbali pia itaonesha live tamasha. Kwa hiyo karibu sana. Namba zetu za kutupata ni 0755099942. Tutafute kwa hiyo namba, tutakupa maelekezo namna ya kupata kadi, mwimbaji na mtu yeyote unataka kushiriki baraka hii, njoo tumtumikie Mungu pamoja na tumshukuru Mungu pamoja.